Monica msafi.
Ndio.
Monica msafi.
Unaona kabana mchicha habari hapati.
Ona nywele ameibana. Monica ngozi na glow. Monica sijaona miguu, mikono imekatika katika. Monica kucha safi.
Kwanza hana kucha ndefu.
Monica ananukia.
Ndio sifa ya mpishi. Mpishi utakiwa kuwa na mikucha mirefu.
Gauni liko lina stara.
Asante. Asante.
Amependeza. Wewe uendi kula kwa Monica una shida gani?
Asante.
Unakula.
Ah, unanichosha. Basi.
Waonyeshe mikono wafanyabiashara wa chakula.
Kwamba mama, hebu jamani, ona hii mikono ikiwa inakuhudumia.
Waonyeshe hivi kwenye kucha. Hivi hivi hivi.
Uje
Mpishi huwezi kuwa na kucha ndefu. Angalia kucha fupi kabisa.
safi.
Zimekatwa. Wewe unakuwa na
Sasa mimi nitaweza.
Dongo.
kucha ndefu unapika nini? Unalisha watu uchafu. Nani? Nya.
Napika yote. Basi sawa. Sasa tunataka tuzungumzie kuhusiana na biashara ya chakula. Kwanza biashara inaendeleaje tokea tumepata ushindi wetu?
Bwana, mimi namshukuru Mungu. Naendelea vizuri japokuwa bado sijapata sehemu maalum ya kupikia. Ila kwa sasa hivi mimi niko hapo Tabata.
Kwa sasa hivi uko wapi?
Ila sasa biashara zangu mimi kama mama lishe, mimi napika ni kalimati, nafanya kutembeza kwa sababu bado sijapata sehemu maalum, na huwezi ukapika chakula ukiwa sehemu pachafu.
Maalum. Ni kweli.
Haiwezekani. Kwa hiyo nitakuta sehemu iwe sehemu safi, hata mteja wako anapokuja unamkaribisha, anajisikia kama anaenda sehemu kupata lishe. Lakini unakuta unamkaribisha mtu, unakuta sehemu yenyewe mpaka mtu anaguna. Sasa hii inakuwa sio biashara. Ndio sasa mama lishe so
Sio kazi ya lili mama jamani.
Monica, ushindi wa mama lishe umekufaidisha nini?
sawa sawa. Mimi ushindi wa mama lishe kule umenifaidisha mambo mengi. Kwanza cha kwanza nilikuwa sina yani nilikuwa kwanza sina hata sio nisemeje ndio wapate kunielewa watu.
Yaani wewe sema watakuelewa leo, wasipokuelewa tutawazabua wewe sema.
Sema hivyo hivyo. Sema hivyo hivyo.
Yaani mama lishe mimi imenisaidia mambo mengi sana. Kwanza cha kwanza ilinipa msingi. Kwa nilikuwa sina msingi, lakini nilivyoshinda pale nikapata msingi. Kwa ule msingi nikaufanyia kazi. Kwa hiyo umenisaidia mambo mengi. Mpaka sasa hivi hata kama nikipika kalimati zangu, nikienda sehemu nakwambia, wewe ndio ulioshinda Temeke. Unaona eh? Naambia ndio mimi. Kweli wananunua uaminifu.
Uaminifu unaongezeka.
Kuna wengine wananipigia mpaka simu, mbona leo hatujakuona Monica?
Wanaika oda.
Nikamwambia leo nimepumzika. Au unatuumiza kweli. Tunapenda sasa vitafuno vyako ni vizuri, alafu ni visafi, hata ukila unapata ladha ya mdomoni.
Kiwanja ulichopata.
Kiwanja nimepata, freezer nimepata, akaunti benki nimefunguliwa. Yaani nimepata vitu vingi. Na hivyo vyote ninavyovitaja ninavyo, sio labda ni uongo.
Kiwanja umekiendeleza?
Kiwanja kweli bado sijaendeleza, lakini na mpango wa kukiendeleza, ila naenda kukitembelea kwa sababu ukikaa muda mrefu bila kukitembelea inakuwa ni shida.
Usije ukakuta kimpigwa kimeuzwa jamani.
Naweza ikawa kimeuzwa tena, sasa utamdai nani? Japokuwa una dokumenti zako zote, lakini una muda mrefu kweli hujaenda. Kwa hiyo lazima nakifuatilia. Freezer ndio hivyo, na kunywa maji baridi. Tulikuwa tunakunywa maji ya moto, sasa hivi tunakunywa.
Ya Kilimanjaro.
Nashukuru kwa hilo, najivunia mama lishe imenisaidia mambo mengi sana, kwa sababu nilikuwaga sina kwanza hata kiwanja, lakini nilinunua kiwanja kupitia hiyo mama lishe. Hiyo mama lishe. Sijafanya kazi iliyo zaidi ya hii mama lishe. Nimenunua kiwanja kipo Kibamba. Na hata mama lishe inanisaidia kwa sababu mpaka inafika tu unalipa kodi ya nyumba, hudai kodi ya nyumba, unajua ni unamshukuru sana Mungu kwa sababu kupitia hiyo mama lishe wengine wanaidharau.
Wow. Kabisa kweli.
Mimi siwezi nikaidharau.
Ni kweli. Ni kweli.
Hata mama lishe mwingine nikimkuta barabarani siwezi nikamdharau hata siku hii. Kwa sababu mimi mama lishe ninaipa heshima kwa sababu imenisaidia mambo mengi sana.
Una watoto wanasoma?
Nina watoto wawili na wote wa kiume, lakini namshukuru Mungu wote wamemaliza kidato cha 4, ila hawajabahatika kwenda chuo.
Oh.
Watoto wawili wa kiume wote. Nimewasomesha kupitia hiyo hiyo mama lishe. Hiyo hiyo mama lishe ndio nimewasomesha watoto wangu mpaka wamefika hatua hiyo wamemaliza, ila hawajabahatika kwenda chuo. Marks zao zilikuwa haziwaruhusu kwenda chuo. Lakini mpaka dakika hii nategemea nitawapeleka hata kwenye ufundi wa aina yote kwa sababu kupitia mama lishe.
Kuna KITM wanne. Kuna KITM. Tunachowasii watu ni kwamba Monica akitoka hapa wahakikishe wanamtafuta Monica kwa ajili ya kumuunga kalmati.
Ndio.
Kadri wanavyokula kalmati za Monica wanaongeza kibubu chake cha kumwezesha watoto wake wakasome.
Ndio.
Monica, kigezo cha watoto kushindwa kuingia chuo kwa sababu ya marks, sijui grade, hiyo sio issue. Siku hizi watoto wanasomea, kozi zipo, KITM pale wanatoa kozi as long as wakifika pale watoto wakishaangalia grade zao, wao wanajua jinsi ya kuwapangia. Kwani mkuu wa chuo alisemaje mwalimu?
Alisema hata alimaliza darasa la 7.
Anajiunga. Kwa hiyo hatuwezi kukubali vijana wetu wapotee wakati KITM ipo.
Itakuwa huyo kamaliza form 4.
Cha msingi Monica aungishwe. Kwa mkimuona Monica mkumbuke wale watoto kwamba wanatakiwa waende shule.
Sana. Na Monica kutoka hapa fuatilia pale KITM, nenda Kaulizia utaratibu wake ukoje, chukua fomu.
Tutakupa namba ya mkuu wa chuo, umwambie umeitoa DADAZ, chukua form.
Chukua fomu pale, kakae nayo nyumbani kwa utulivu, soma ujue gharama zake, uweze kujipanga.
Sawa, haina shida.
Mambo yanakwenda.
Nashukuru kwa hilo, asante.
Wampe oda maofisini, Monica apitishe kamati.
Sawa.
Sema.
Hii ndo maana ya mama lishe, kuendelea kuongezea thamani na kuwa connect zaidi. Hayo ndo mambo yanayoendelea.
Na vitu gani vingine unavifanya kuongezea thamani biashara yako?
Yaani kama mimi hapa nilipo natamani, yaani sana sana ninachokitamani nipate sehemu maalum nipike kalimati, nipike hata chapati na mchana nipike chakula. Ina maana nizidi kuongeza kama kidogo kipato, kwa sababu sasa hivi napika kalimati kama kalimati ndio nazozitembeza. Sasa unakuta muda
Kwa hiyo unatembeza, hebu niambie unapoamka asubuhi. Kalimati unazipika asubuhi, unazipika usiku?
naamka saa 9, sababu kalimati ule bado za moto moto, kwa sababu zikishapoa zinakuwa ni nzuri, lakini zinakuwa hazina
Naam. Inalegea.
Zinakuwa zimekauka fulani, hazieleweki.
umeona. Kwa hiyo naamka saa 9 na andaa uji wangu na uandaa kwenye muda wa saa 7.